Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika bara hili hapa la Afrika, lakini Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria, kila sehemu amekuwa Diamond Platnumz akiwa moja kati ya icon ambazo ni nzuri, na amekuwa moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vyema sana kwa way yoyote ile, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata mafanikio makubwa sana kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya. So Diamond Platnumz amekuwa akipata heshima kubwa, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akimiliki baby mamas ambao akiwa na akili sana, mtu kama Zari the Boss Lady, mtu kama Tanasha Donna Oketch, mtu kama Hamisa Mobetto, mtu kama Wema Isaac Sepetu. Wote hao ni wanawake wenye akili na ni wanawake mastaa ambao wanajulikana na kila mmoja, na kila mmoja anajua fighting za hao wasichana. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana na kitendo cha kuondokewa na baby mamas wake ambao wamekuwa akiishi naye kwa muda mfupi, lakini at the end of the day baby mamas waliweza kuseparate na kuendelea na maisha yake. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu cha tofauti sana na kimekuwa ni kitu cha ajabu sana katika maisha ya Diamond Platnumz. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya mambo yao, lakini pia wamekuwa wakiheshimu sana ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch. Watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wangekuwa na tatizo, lakini tunaona kwa sasa hivi hakunaga kitu kama hicho hapo, na tukiona kabisa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakiwa alright, wakiwa good kabisa. So Diamond Platnumz anaonekana hataki kabisa hata siku moja aone Tanasha Donna Oketch anaongelewa negative, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwapenda sana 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 sana, na kitu hiko hapo kimeendelea kujenga maswali kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimheshimu Tanasha Donna Oketch kama vile amekuwa ni mke wake wa ndoa kabisa, lakini ni mtu tu ambaye ameweza kumzalia mtoto ambaye ameweza kufanana naye ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimgea respect kubwa sana Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa baada ya Tanasha Donna Oketch kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz, basi Diamond angeweza kumwongelea vibaya Tanasha Donna Oketch, lakini kitu hiko hapo hakijaweza kuhappen wala hakijaweza kutokea hata siku moja, bali Tanasha Donna Oketch siku zote ameonekana kuwa mtu ama kuwa mwanamke bora sana kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi hawajaweza. So Diamond Platnumz naye pia ameweza kushindwa kuvumilia kutokana na vile vitu ama kutokana na vile visa ambavyo amekuwa akivipata Tanasha Donna Oketch na kuonekana kama vile akiguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku zote lazima tuelewe tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch ni baby mama wake na ni mama mtoto wake. Kwa hiyo asingeweza tu yeye kuchukulia easy kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja amekuwa akiongea chochote yeye ambacho angeweza kujisikia kwa Tanasha Donna Oketch, lakini tu ujue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kindani ndani, lakini this time kama vile ameshindwa kuvumilia na kuonekana kabisa akifunguka kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa hafurahiwi hata kidogo kutokana na kusemwa kwa Tanasha Donna Oketch, na hivyo kuonekana pia akichukizwa sana na kitendo hicho hapo, na akionekana vile vile kumkubali Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. So bwana, siku zote kuna msemo ambao pia unasemaga kwamba akuulizaye ndo huyo huyo ambaye ataweza kukufuta machozi. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama vile anataka kufutwa machozi na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakimuelewa sana Tanasha Donna Oketch na hataki kabisa mtu yoyote amuongelee vibaya Tanasha Donna Oketch. Hali ya kuwa japo pia hawajarudiana, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana Kuwa na moyo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu mtu mpaka Diamond Platnumz anaweza kukukubali na ku appreciate kitu ambacho umekuwa ukikifanya na maisha ambayo umekuwa ukiishi, basi ujue wewe hapo umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli ni mkubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijielewa sana kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen katika maisha yake. So Juma Lokole bwana kuamua kumsupport Tanasha Donna Oketch ama kuamua kumsifia Tanasha Donna Oketch sio kitu kibaya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kurespektiwa, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na power sana ama convincing power kwa kila mmoja kutokana na matendo yake. Bana, unaambiwa matendo ni moja kati ya kitu ambacho ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa na silaha kubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja kutokana na yeye kuwa na tabia nzuri, na hivyo kila mmoja akiwa upande wake. So Juma Lokole ameweza kumnyambanyamba Tanasha Donna Oketch previously, lakini kwa sasa hivi anaonekana kurudi katika upande wake kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakiona kabisa kikifanya kipo wrong na kilikuwa hakipo sahihi. Kwa hiyo Juma Lokole anakaribishwa katika timu Tanasha, so atakaribishwa na ataendelea kupewa support kama zote na ataendelea kupendwa na fansi wa Tanasha Donna Oketch, lakini asiwe kichefuchefu kugeuka mara Tanasha mara Zari. Akiwa katika upande wa Tanasha basi inabidi alai tu katika upande wa Tanasha Donna. So Mama Diamond Platnumz tunaweza kusema kwa hili hapa ameweza kutia fola, kwa sababu kila mmoja hajaamini kama Mama Diamond Platnumz angeweza kuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini hili limeweza kutokea na limeweza kuhappen. So kitu hiki hapa ni kizuri sana na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakipenda na wakipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini wala asingeweza kukubali kwamba tabia ya Tanasha Donna Oketch ingeweza kabisa kumzingua Mama Diamond Platnumz mpaka akamtupilia mbali na asiweze kumkubali Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu hiki hapa tumeona kweli kimeweza kuprovika kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikubalika na kila mtu, kwa sababu hii tu tunaona kabisa ni ishara tosha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, kwa sababu tumeona Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kuongea sana wala sio mtu wa kulonga sana, bali ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye anaweza kujivunia kwa kila sehemu, lakini pia anaweza kupata respect kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa akikutana naye katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukuambia. So ni time yako hii hapa ya maoni yako. So unachotakiwa kukifanya ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kukuwekea katika media yetu. Bwana, hii hapa ni Dar Live Trends. WeAreLiveOnTrends.